Halmashauri ya Jiji la Arusha chini ya kaimu mkurugenzi wa jiji hilo Bwana Hagney Chitukuro imepelekewa notisi ya siku 30 ya kulipa fidia zaidi ya shilingi milioni 360 ikiwa ni gharama ya kuvunja mgahawa unaofahamika kwa jina la Raps wa mwekezaji Bwana George Peter uliopo ndani ya jiji la Arusha. Inaelezwa kwamba mnamo Mei 3 mwaka 2023 mgambo wa jiji hilo chini ya maelekezo ya mkurugenzi huyo walienda kuvunja mgahawa huo, kitendo ambacho kimetafsiriwa ni kinyume na utaratibu wa sheria kwa kudaiwa kwamba mgahawa huo ulikuwa ukizingatia taratibu zote za kisheria ikiwemo ulipaji wa kodi na ukataji wa leseni kutoka katika jiji hilo. Mara baada ya kuwasilisha notisi hiyo ndani ya jiji la Arusha, wakili wa upande wa utetezi ambaye ni wakili wa Bwana George Peter aliyevunjiwa mgahawa huo, wakili John Malia, anaeleza kwa mapana zaidi jinsi ambavyo wametanabaisha makosa yaliyofanywa na halmashauri ya jiji la Arusha chini ya kaimu mkurugenzi wake Bwana Hagney Chitukuro.
Mteja wangu alikuwa akifanya biashara ya mgahawa maarufu sana Arusha kwa jina la Raps, ukiuza bidhaa kama pizza, burger na vyakula vingine ambavyo ni fast food, ambavyo ni fast moving na vimekuwa vikisaidia sana wanakazi wa Arusha. Lakini kwa sababu Arusha pia ni mji wa utalii, ilikuwa ni pia ni kitovu cha watalii kwenda kupata vyakula ambavyo walikuwa wanavitaka. Kwa hiyo mkurugenzi alienda akaamuru mgambo wa jiji wavunje eneo lile. Sasa hiyo ni ukiukwaji wa mkataba ambao mteja wangu anao. Mteja wangu ana mkataba tangu mwaka 2007 wenye namba LD MD mkwaju L 20, na masharti yote ya mkataba amekuwa akiyafuata ikiwemo kuwa na leseni halali ya biashara, kujisajili kama mlipa kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania hapa Arusha, kuwa na kulipa kodi ya pango ya kila mwezi kwenye kila wakati ambapo anahitajika kulipa kodi ambayo kodi yenyewe alikuwa analipa kwa kutumia control number ambayo ilikuwa generated na halmashauri. Na mara ya mwisho leseni yake ilipaswa kuisha mwisho wa mwaka huu, lakini kama nilivyosema bila halali yote waenda wakavunja. Sasa ameleta hasara kwa mteja wangu kubwa ya kifedha na kiuwekezaji, lakini pia mteja wangu alikuwa ameajiri Watanzania pale 15 na wenyewe pia wamekosa ajira. Kwa hiyo tumemletea notice mkurugenzi wa halmashauri kumwambia atulipe fidia ya uwekezaji ambao umefanywa pale kiasi cha shilingi milioni 365. Kama asipofanya hivyo ndani ya siku 30, tuna dhamira ya kumpeleka mahakamani na tuna maelekezo hayo kwamba tumpeleke mahakamani tukamdai fidia hiyo ambayo atamdai hiyo fidia, riba, usumbufu na gharama za kesi ambazo kwa amesababisha. Lakini vile vile barua hii tumemkopi mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya ufuatiliaji wake. Tunaelewa kwamba katika ngazi ya mkoa wana wajibu wa kuangalia uwekezaji na kuulinda. Lakini pia tumewapelekea TAKUKURU kwa sababu kuna harufu ya rushwa kwenye halmashauri na wapo madiwani ambao wameshutumiwa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi binafsi nimesoma kwenye mtandao wa Jamii Forums, nimeona kwamba kuna madiwani walihongwa pengine na mwekezaji au mshindani wa mteja wangu. Habari hiyo hajaikanusha, kwa hiyo sitaki kuamini kwamba sio ya kweli, lakini kama itakanushwa basi ni wajibu, lakini mpaka sasa hivi habari hiyo haijakanushwa. Kwa hiyo tumemtaka mkurugenzi ajielekeze kwa weledi, alipe pesa ambayo tumemtaka alipe kama fidia. Asipofanya hivyo, ni njia ni moja tu, kumpeleka mahakamani na kudai fidia hiyo. Sasa ambaye anatakiwa apewe notice ya siku 30 ni halmashauri ya jiji. Tunaendelea kufanya uchunguzi kama nilivyokuambia. Tukigundua kama mkurugenzi yeye kama binafsi ana lolote ambalo amelifanya ambalo ni kinyume cha sheria, ambalo of course kwa maoni yangu lipo, yeye tutamshtaki bila notice yoyote. Yeye tunampeleka mahakamani, tunamburuza tu kama mtu mwingine yoyote. Yeye hana haja kupewa notice, tutampeleka mahakamani yeye binafsi, lakini kwa sababu ya yeye anaongoza jiji, basi jiji tulipatia notice ya siku 30.
Upande wa pili wa habari hii ama upande wa pili wa sakata hili ni upande wa halmashauri ya jiji la Arusha ambaye kwa sasa kaimu mkurugenzi ni Bwana Hagney Chitukuro. Yeye kwa upande wake anadai mgahawa huo ulikuwa ukiendeshwa kinyume na utaratibu na haukuwa na kibali cha uendeshwaji wa biashara, lakini pia anadai sehemu ya mgahawa huo ni sehemu ya barabara ambayo inaweza kusaidia watu wengi, hivyo halmashauri ya jiji la Arusha ilikuwa ndani ya utaratibu wa sheria.
Hilo eneo linalozungumzwa kwamba limevunjwa ni kweli. Ukiangalia katika sisi tunaendesha jiji kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ili jiji nataka ieleweke hivyo. Sasa yule ndugu mahali alipojenga pale katika ramani zetu za mipango miji, ile ni barabara ambayo inaweza kusaidia waenda kwa miguu, lakini inaweza kusaidia tena inapotokea madhara ya moto na mambo mengine. Lakini kwenye ile barabara imepitishwa miundombinu ya maji pamoja na miundombinu mingine ya umeme. Kwa hiyo pale kubwa ni hilo kwamba ile ni barabara, lakini pia hakuna kibali ambacho kimetolewa na jiji ambacho alikiwasilisha. Tulimuomba kwa muda mrefu kwamba awasilishe vibali baada ya kumpa zile notes, lakini havikuwasilishwa. Lakini ukienda kwenye eneo lile utakuta kwamba kuna ujenzi wa kituo cha mafuta unaendelea hapo hapo jirani. Lakini hapo jirani pia kuna benki ya Stanbic. Sasa utaona hapo kwamba unafanya shughuli katikati, shughuli ambayo inahusisha moto, mapishi, kuna jiko pale na nini, huku kuna kituo cha mafuta, lakini huku kuna benki. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuta kabisa kwamba hapa sheria imekiukwa. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tuliomba waondoe wenyewe kwa hiari, kwa sababu upande wa pili ukienda iko hoteli ambao ukuta wa ile hoteli umezidi, lakini yule mwenye hoteli amekubali kuvunja ukuta na kusogeza mpaka kwenye beacon ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pale hakuna uonevu uliofanyika, isipokuwa kwamba sisi tuliwaeleza kwamba ondoeni, lakini haikuondolewa. Sasa na tayari ilikuwa ni azimio la kamati yetu sisi ya halmashauri ya mipango miji. Kwa hiyo kamati imeazimia, kamati imeleta azimio kwetu, sasa sisi tumetekeleza azimio.
Sakata la mgambo na wafanyabiashara ndani ya jiji la Arusha kwa siku za hivi karibuni na siku za nyuma kidogo limekuwa likichukua sura mpya kila itwapo leo. Swali ni je, hawa mgambo wanatumiwa na baadhi ya viongozi kwenda kuyafanya haya au wafanyabiashara hawa wanakuwa na makosa madogo madogo ya kisheria? Hatujui. Unaweza kuweka majibu ya maoni yako hapo chini kistaarabu. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la habarileo_tz. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News.